Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Suzana Elia, nimetokea Philips.
Karibu Susan Elia. Wakati ibada inaendelea, nabii wa Mungu alinena na wewe. Naomba utuambie alikuambia nini na hilo swala lina ukweli gani kwenye maisha yako?
Wakati ibada inaendelea, mtumishi wa Mungu aliona, aliniambia kwamba nisikate tamaa. Pili, akaniambia niwasamee wazazi wangu.
Oh, Mungu naomba rehema na neema. Njoo binti. Naomba rehema na neema. Binti yule. Binti ambaye mume wako yuko Nairobi, ambaye anafanya kazi Nairobi, njoo. Njoo. Nikwambie. Usikate tamaa. Kitu kingine, kwa tunaamini Mungu anaongea ndani yake. Samehe wazazi wako. Mungu anataka kutengenezea fedha ya mtaji kwenye biashara zako. Unielewa? Samehe kabisa. Kwa sababu ndio kilio chako, yani kuna kitu kimesimama, ni manyongo imesimama hivi. Sasa hiyo itafanyaje? Itakusababisha ushindwe kumove. Na Mungu hapa ananiambia kwamba ataleta mtu utapata mtaji. Mpe mama mwali wako.
Haleluya, huyu ni mwali wangu. Wazazi wake walimkatalia kuolewa na mtoto wangu, kwa hiyo wanampiga mishale, wanampiga vita ndio.
Wanampiga mishale
Kwa hiyo kwa wamekata tamaa kabisa, nikawawezesha wakaanza biashara, lakini ikaporomoka. Wakarudi huko Arusha, sasa ana mishale mingi.
Na mishale mingi.
Na ni kweli tulikuwa yani hapa katikati hatukuwa na mahusiano mazuri na wazazi wangu.
Okay. Je, ulikuwa umeshamfuata labda nabii kumwambia juu ya swala hilo?
Hapana.
Kwa ni Mungu amelifunua kwa uwezo wake.
Ni Mungu.
Sasa unawashauri nini labda wanaokutazama na kukusikiliza sasa hivi?
Ninawashauri kwamba wasikate tamaa, kwamba Mungu anafanya, anaona hata kile ambacho kimejificha.
Amina. Basi Mungu akubariki na muujiza wako upate kudumu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Sheila Mohamed, natokea daraja mbili.
Karibu Sheila Muhammad. Wakati ibada inaendelea, nabii wa Mungu alinena na wewe. Tunaomba tuambie alikuambia nini na hilo swala lina uhalisia gani kwenye maisha yako?
Ameniambia kuhusu mtoto wangu anasoma kidato cha nne. Akasema mtoto wako atafaulu, lakini japo hana akili, lakini kwa neno langu atafaulu. Nikamshukuru Mungu.
Mama, Mungu anasema hivi, mtoto wako atafaulu form 4 ingawa na akili ya kufaulu. Simama. Mtoto wako anafaulu form 4 ingawa na akili ya kufaulu.
Asante Yesu.
Hana akili kabisa, lakini wewe kanisa mnamwona mama mtihani wa form 4 mwaka huu mwanae anapita. Mtoto wake yuko wapi?
Ameenda mtumishi, ameenda darasani sasa hivi. Ameingia, ameenda kwa mtumishi basi kumwambia tumwage kuingia darasani, anaingia mpaka Jumapili.
Wanaingia mpaka Jumapili.
Ndio mtumishi.
Asante mtumishi kwa kumruhusu. Hapa anakuwaga wangapi kutoka mwisho?
Yaani kweli anafeli kila siku naitwa darasa.
Kila siku ndio hivyo.
Naitwa kila siku, kuna hangaika huku narudi huku, lakini Yesu ni mwema. Ai, ai.
Yesu ni mwanaume mzuri.
Nina ukweli kwa sababu yani matokeo yake sio mazuri darasani, na jinsi alivyoongea mtumishi, na mimi nimeamini kwamba mtoto wangu atafaulu kupitia jina lake Yesu.
Amina. Je, ulikuwa umeshawahi kumfuata mtumishi labda kumwambia kuhusu hilo tatizo?
Sijawahi kumfuata, lakini jinsi alivyotamka nikaamini kwamba Mungu ametenda.
Kwa ni Mungu amelifunua mwenyewe.
Amina.
Sasa unawashauri nini labda wanaokutazama?
Nawashauri kwamba mwenye mtoto kama mimi au mwenye watoto wanaosomesha wasikate tamaa, hata kama mtoto ana changamoto ya kusoma, Mungu atafanya kitu kwa ajili yake.
Amina. Basi Mungu akubariki na muujiza wako upate kudumu.
Amina.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Neema Donald Mbena, natokea Lemara.
Wakati ibada inaendelea, nabii wa Mungu alinena na wewe. Tuambie ilikuwaje na hilo swala lina uhalisia gani kwenye maisha yako?
Namshukuru Mungu kwa sababu kwanza ameniona kwenye unabii mara mbili kwa hii wiki, sababu Alhamisi alinipigia simu akaniuliza kuna usalama kazini, na leo tena akaniona kwenye unabii, akanionekania tena kwenye unabii.
Nilikupigia simu ilikuwa lini?
Ilikuwa siku ya Alhamisi.
Nikakwambiaje?
Ukaniambia Mama Ima, kuna usalama? Nikakwambia ndio. Ukaniambia kazini kuna usalama? Nikakwambia hamna usalama.
Nikakwambiaje baadaye? Naona kuna nini? Unaweza ukakumbuka kwa mfano au mimi niongee, maana ukumbuki, mimi ndio niliongea. Nikikwambia nikikosea sema nimekosea.
Ndio mtumishi.
Nikakwambia Mama Ima, kazini hakuna usalama kwa sababu naona kama kikao, mnaitiwa kikao kwenye familia.
Ndio nimekumbuka.
Umekumbuka?
Ndio mtumishi.
Hiyo kazi inaenda kuleta balaa mpaka kwenye kikao, mnaitwa nyumbani, mnakalishwa kikao muweze kuzungumza, na naona unasimamishwa kazi. Lakini naona unalia, unakuja unanililia, mtumishi, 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 nisaidie, nisaidie.
Ni kweli mtumishi, ndivyo ulivyoniambia.
Na wewe ukanijibuje?
Na mimi nikakwambia ndio, ndani ya wiki mbili hapa kazini hamna usalama wowote. Nikamwambia kwa sababu huyu ndugu yangu yeye huwaga akija asubuhi anakuja akiwa na hasira na sielewi shida ni nini, hanisemeshi kuanzia asubuhi mpaka jioni inakuwa ni hasira tu. Nikamwambia lakini mimi pia kiliniumiza moyo, sikuelewa shida ni nini. Nikawa nimefunga siku mbili. Baada ya kufunga siku mbili ndo mtumishi akawa amenipigia simu, ndo akaniuliza kazini kuna usalama?
Bwana asifiwe. Sasa ngoja niingie ndani kidogo kufafanulia.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Vita inatoka ofisi ya pili.
Ndio mtumishi.
Ofisi ya pili. Ofisi nyingine aliyoongeza.
Ndio.
Vita inatokea kule.
Siko ofisi
Hii mpya sasa hivi.
ile mpya kule pembeni.
Hiyo hii ya pembeni mpya hii ya sasa hivi ndio vita inakotokea.
Ndio.
Yaani wewe unapigwa kuanzia kule.
Sawa mtumishi.
Umeelewa?
Ndio.
Kule ndio kuna matatizo yanaanzia kule yanakuja huku kwako. Sasa mwisho wa siku kuna picha inakuja kutengenezwa kwamba wewe huwa kuna namna unamuibia. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa mtumishi.
Kwa sababu kuna naona hali ya kujiproud, kujaribu kuonyesha uaminifu sana, kujidai kufungua kila, yani kuonyesha yani hata kila ambacho hakipo kujidai kukionyesha, sawa, ili wewe uonekane una mapungufu.
Ndio.
Kwa hiyo umekaa naye muda mrefu uonekane wewe umefanyaje, huwa unamuibia. Alafu nafasi ulionayo, maana ni mtu anayekuamini sana, kushawishika ni ngumu kirahisi, lakini anakuwa katika hali ya kuchunguza sana, kukuchunguza sana, lakini haji wazi, lakini anapitia njia za pembeni kwa watu wengine pembeni.
Ndio.
Hata wakati mwingine anaweza akakutumia mtu kukuchunguza wewe.
Kweli mtumishi, yule binti yake yule waga ndo ana shida na mimi, kwa sababu nahisi kama anataka kuja kwenye ile duka ambalo niko mimi.
Sio rahisi. Ndiyo anachokipigania, ndicho anachofanyaje, anachokipigania aje hapo.
Acha
Sasa
nisaidie mtumishi.
usiogope,
Amina mtumishi.
tulishafanya maelekezo, usiogope. Sasa tunapindua, sawa?
Amina mtumishi. Ndio mtumishi.
Hebu sema tunapindua kanisa. Tunapindua. Ndio Mama Ima, utaaminika kwake mara mbili, sawa?
Ni kweli kazini kulikuwa hamna usalama kwa sababu kulikuwa hamna amani ndani ya wiki mbili.
Je, ulikuwa umeshamfuata ukamwambia kwamba labda hakuna amani kazini?
Hapana, sikumfuata na wala sikumwambia.
Ni yeye tu alikupigia simu?
Yeye alinipigia simu na leo siku ya Jumapili tena akawa ameniona.
Kwa hiyo unawashauri nini labda wanaokusikiliza hapa?
Wanaonisikiliza mimi na washauri waje mahali hapa kwa sababu jicho la Roho Mtakatifu liko mahali hapa.
Amina. Basi Mungu akubariki na muujiza wako udumu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Aziza Idi, natokea Lemara.
Wakati ibada inaendelea, mtumishi wa Mungu alinena na wewe. Tunaomba tuambie alikuambiaje na hilo swala labda lina uhalisia gani kwenye maisha yako?
Wakati ibada inaendelea, mtumishi wa Mungu aliniona akanipa unabii, akaniambia niache wasiwasi, niache mawazo, sina kansa kwenye maziwa.
Futa mawazo, hakuna kansa kanisani.
Nifute mawazo, hakuna kansa.
Maana mawazo yanakutesa kila siku. Ni kweli sio kweli?
Kweli mtumishi.
Bwana amekuja kuniambia mimi?
Hapana.
Bwana asifiwe. Mgeuke mwenzako mwambie hata wewe Mungu anakujua.
Hilo swala lina ukweli gani kwenye maisha yako labda?
Hilo swala limekuwa likinitesa tangia nilipojifungua. Kuanzia mtoto wangu wa kwanza niliteseka sana na maziwa, lakini baada ya maana yalitokwa na majipu, baada ya kupasuliwa yakawa yameshapona, sikurudiwa tena na hiyo hali. Kwa hiyo hiyo hali ikaja tena kujirudia baada ya kujifungua huyu mtoto wa pili, maana nimekaa miaka 15 hiyo hali haikujirudia. Kwa hiyo imekuja kujirudia kwa huyu mtoto wangu wa pili.
Je, uliwahi kumwambia nabii kwamba labda mimi ninawaza nina kansa?
Sijawahi kumwambia.
Lakini leo alilokuambia ni kweli, kumbe ulikuwa unawaza labda ni kansa au ni nini?
Ni kweli, kwa sababu hiyo hali ya maziwa ilikuwa ikinitesa kwa muda mrefu, kwa sababu mtoto wangu ananyonya ziwa moja, ili lingine alilikataa kabisa. Hapa juzi kati lilivimba kabisa, yani likawa linauma, nikawa nakosa amani. Lilikuwa limebadilisha rangi, likawa leusi kabisa. Huko mtaani kwa dadangu, maana dada nikiumwa dadangu huwa anakuja kunisaidia. Wakawa wanamwambia huyu mdogo wako usikute labda ana kansa. Kwa hiyo nikawa nikisikia hivyo, nikawa naumia sana.
Lakini uko hujawahi kumwambia nabii juu ya hilo swala.
Sijawahi kumwambia mtumishi.
Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ambaye amelifunua kwa utukufu wake.
Ni Mungu mwenyewe ndo amelifungua.
Sasa unawashauri nini labda wanaokusikiliza?
Nawashauri pale unapopatwa na tatizo au unapoumwa, usisikilize maneno ya watu, msikilize Mungu. Yeye ndo Mungu, ndo msemaji wa yote, ndo msemaji wa kila kitu.
Amina. Basi Mungu akubariki na muujiza wako ukapate kudumu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Nice, natokea Daraja Mbili.
Karibu sana. Wakati ibada inaendelea, nabii wa Mungu alinena na wewe. Tunaomba tuambie alikwambia nini na hilo swala lina uhalisia gani kwenye maisha yako?
Wakati ibada inaendelea, nabii wa Mungu aliniona katika unabii, akaniambia kuna mtu anakuja mwezi wa 9 kwa ajili ya kufanya naye biashara. Na ni kweli kabisa alichosema ni halisi. Kuna mtu tayari aliniambia mwezi wa 9, tulikuwa tuna mawasiliano, yuko China kwa ajili ya hiyo biashara. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kumpitia mtumishi wake, hilo neno limeenda kuthibitika.
Haya, njoo sogea. Simama. Kuna mtu hapa kwenye mwezi wa 10 anataka kushirikishe biashara, ufanye naye biashara sawa, ya kutoa mizigo nje ya nchi kuingiza ndani ya nchi. Umeelewa? Na itaanza kidogo kidogo, itaanza kidogo kidogo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda utaongezeka, utaongezeka, utaongezeka. Kufika mwakani kwenye miezi kama hii, sawa, huenda ukawa unatimiza ndoto, kwa sababu una ndoto ya kufungua duka la nguo. Uongo kweli?
Ni kweli.
Bwana asifiwe. Mgeukie mwenzako, mwambie hata wewe mawazo yako huwa yanajua. Unasema yeye. Wale leo kuniambia mimi habari hizi?
Hapana mtumishi. Hata hiyo ya mtu tayari nimeshapata hiyo connection ya na huyo tayari.
Umeshapata connection?
Ndio.
Hebu leta mkono niendelee kusoma taarifa. Twende mpaka pale turudi. Simama, twende, leta mkono. Yes. Twende taratibu. Ndio. Ndio. Sawa, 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 sawa. Okay. Amen. Tuombe sasa. Nisikilize. Lakini weka mic. Lakini Usimshawishi mke wangu kuingia kwenye biashara.
Ni kweli kabisa, nilikuwa nimeshamwambia.
Ulishazungumza?
Ni kweli nishamwambia.
Ulishamwambia eh? Aha, Mungu anajua siri. Yaani Mungu anajua kila. Mimi sinawaambia, Mungu anajua kila kitu.
Je, ulikuwa umeshawahi kumfuata labda ukamwambia kabla kwamba una mpango wa kufanya biashara na mtu kutoka wapi wapi wapi?
Hapana, sijawahi kuongea naye kuhusu hilo swala kabisa.
Okay, kwa hiyo ni Mungu amelifunua kwa uweza wake.
Ndiyo, Mungu amelifunua kupitia nabii wake kama neno lake linavyosema, hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Sasa unawashauri nini labda wanaokusikiliza?
Na washauri wanaonisikiliza, Mungu yupo, Mungu anaishi na Mungu yupo pamoja na sisi. Karibuni kanisani kwetu ili wakaweze kuona.
Je, yawezekana neno jema kutokea Arusha?
Njoo uone.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Glory, natokea Engo.
Karibu sana Glory. Wakati ibada inaendelea, nabii wa Mungu alinena na wewe. Naomba tuambie alikwambia nini na hilo swala lina uhalisia gani kwenye maisha yako?
Wakati ibada inaendelea, nabii wa Mungu aliniambia huwa unamwombea mume wako. Nikamwambia kwa sasa hivi siwezi kufunga kwa hali yangu nilionayo. Akaniambia mume wako amebadilika. Nikamwambia ni kweli, hata sasa hivi niko nyumbani. Akanishika mkono akaniambia mume wako leo atakupigia simu na atakuomba msamaha, umsamehe.
Sasa muombe mume wako. Unafungaga kuomba?
Sasa hivi kwa sababu ya hii hali yangu sijafunga.
Mjamzito sasa hivi? Usifunge basi, sawa? Mume wako anaitwa nani?
Malekela Adriano Gabi.
Amebadilika. Muombe.
Ni kweli mtumishi,
Amebadilika, muombe. Ulivyokuwa unatarajia yeye kuwa hayuko hivyo. Hicho kitu kimekuumiza moyo.
ni kweli mtumishi, hata sasa hivi niko nyumbani.
Hata sasa hivi uko nyumbani kwa mama yako umerudi. Kitu ambacho ninaomba niwashauri au niwaambie kanisa, Mungu ana nia njema na sisi. Nimesemaje? Hebu geukie mwenzako mwambie Mungu ana nia njema na sisi kabisa. Na naomba Mungu asiwepo hata mmoja katikati yetu asiyeamini. Asiwepo kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu itakuwa ni laana. Kwa sababu nasimama pale kufundisha, nafundisha lakini naona shida zenu. Yaani unamfundisha mtu akili yake haipo, anawaza la kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa neema ya nani? Sasa alafu sasa kinachokuja kuleta shida, wewe unampenda kupindukia.
Ni kweli mtumishi.
Ni kweli, ni kweli najua. Jinsi unavyompenda najua, sio kama sijui. Sasa ngoja. Ngoja nimlete sasa mume wako. Njoo.
Malekela Adriano Gabi.
Anaitwa nani?
Malekela.
Haya, ngoja nimuite. Leo atakupigia simu. Leo atafanyaje? Na akikuomba msamaha, akikubembeleza, msamehe.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Haya, Malekela njoo. Wewe tulia tu, angalia chini. Nitakapokuambia angalia utamuona, sawa? Malekela njoo, nakuita. Mara ya kwanza njoo. Bwana Yesu, kama nilisema simu iwashwe ndani ya dakika 15 na mtu yuko kanisani ikawashwa, kanisa si mlishuhudia? Basi na huyo anaweza kaja nikamuita kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kama jinsi Mungu aishivyo. Malekela njoo. Malekela njoo. Malekela njoo. Nakuita kwa jina Yesu Kristo.
Na kuunganisha na mke wako, na kuunganisha na mke wako, msamehe, muhurumie, mstiri, mbebe hivyo hivyo, kwa sababu ni ujauzito. Na hiyo hali ambayo imekuvaa Malekela, kwa jina la Yesu Kristo iondoke ndani yako.
Je, kabla ya hapo ulikuwa umeshamuona nabii kumwambia kuhusiana na swala labda la kutokuwa na usalama kwenye ndoa yako au swala la mume wako kubadilika?
Hapana, sikuwahi kuongea naye chochote.
Kwa hiyo ni Mungu amelifunua mwenyewe kwa uweza wake.
Ndio.
Sasa unawashauri nini labda wanaokutazama?
Nawashauri waendelee kumwamini Mungu.
Amina. Basi Mungu akubariki na muujiza wako ukapate kudumu.
Amina.
Ibada inakuwa ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi, ambayo inakuwa ni ibada ya kinabii, neno la Mungu, maombi na maombezi. Karibu uushuhudie ukuu wa Mungu. Kanisa liko mkoani Arusha katika mtaa wa Moshono. Ukifika unaulizia kwa Nabii Bab G Power, kisha utafika moja kwa moja. Je, yawezekana neno jema kutoka Arusha? Njoo uone. Ukiamini hakuna linaloshindikana kwa Yesu.